Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ilikuwa ni Januari 7 mwaka 2004 ndipo alipozaliwa Clement Mzize ambaye imefanya Young Africans hii leo kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Miaka 6 kabla ya hapo Clement Mzize hakuwepo duniani, ambayo ni mwaka 1998 ndipo Young Africans mara ya mwisho kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo tunasema Young Africans wanashangilia, wamefanya sherehe. Ali Kamwe ametuambia leo ni sherehe kwa Young Africans. Leo tupo na mtangazaji wa mchezo Baraka Addison Mpenja, lakini tupo na mchambuzi Ayubu Hinju. Kubwa zaidi tunakwenda kumzungumzia Clement Mzize ambaye ndo amekuwa star wa mechi hii ya leo. Tuzungumze kwanza na mtangazaji, alitangazaje goli la Clement Mzize?
He, mambo safi, niko sawa sawa.
Mambo, uko mzima? Shwari?
Ah, lo, hatari
Nasikia Mzize ameruka kimo chako mara mbili akafunga.
yaani kweli karuka juu karuka juu kweli kweli. Unajua kwanza Mzize ana body ya kuwa striker, ana nguvu, ni giant, yuko juu. Yaani Mzize sio mwepesi mwepesi, na namna alivyoruka juu kwenda kufunga lile goli na namna movement ilivyoanza kwa waziri wa maji Joyce Lomalisa Bini Mtambala, anaimimina inamkuta Clement Mzize, uwanja wote unanyanyuka. Al Merrikh wanateseka,
Elmeremke hawa weusi.
Al Merrikh wanateseka, lakini wanaoumia ni watu wengine kabisa.
Elmeremke gani? Hello.
Wana mind, Mzize naye bwana, Mzize bwana, ametoka wapi huyu Mzize? Ilikuwa ni sabu nzuri ya Miguel Angel Gamondi na amefunga goli zuri ambalo limeleta historia nzuri kwa wananchi. Wamekwenda group stage baada ya miaka mingi kupita. Kwa hiyo nimeenjoy kutangaza goli la viwango, goli la daraja kubwa kabisa, kumuona Ronaldo Rapa. Umeelewa hiyo eh? Ronaldo Rapa.
Mwenyewe mgeni hapo. Nilikuwa nimezaliwa ujue.
Ronaldo ambaye hajachangamka, wake mwenyewe yuko kule. Lakini amekwenda kama Ronaldo. Nafikiri anamwangalia sana Cristiano. Kwa ni goli zuri sana na mimi nimefurahi kuhusika kwenye goli la kihistoria kwa wananchi.
Tuzungumze sasa na Ayubu Hinju, mchambuzi sasa.
Mchambuzi Komtu wa nje huyu.
Ndo alikuwa kwa mtu eh? Kwenye pale kwenye baada ya Mpenja kusema Mzize anatia goli la kwanza dakika sijui ya ngapi, sikuangalia vizuri. Wewe ulipokeaje?
Air Mzize. Sema Air Mzize.
Uliishia tu Mzize.
Ah, no, unajua ni moments ambazo huwezi kusema utasema kitu gani.
Huwezi kukumbuka, kashasahau.
Yaani ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo kimetokea, ukiniambia nitangazaje siwezi, yani siwezi kuelewa. Labda niingie kusaka clip iko wapi, lakini huwezi kupanga kusema utatangazaje goli.
Tumzungumzie Clement Mzize ambaye ametoka Yanga B na sasa katika senior team amefunga katika uwanja wa Pele, amefunga tena katika uwanja wa Chamazi.
Yeah.
Licha ya hapo ana historia nzuri pia nyuma. Tunamtazama Clement Mzize wa namna gani? Tunaweza kusema anaweza kuwa ni striker mbongo mzawa ambaye anakuwa tumaini jipya kwa timu ya taifa.
Yeah, kwa kipindi kirefu wengi wa Tanzania wengi kulikuwa na vilio vya washambuliaji. Tunajua kwa muda mrefu John Bocco amecheza kwa kiwango kikubwa, wamepita kina Elias Maguri hapa katikati na washambuliaji wengi wazawa wengi wengi sana wamepita, lakini vilio vya wengi kwamba uzalishaji wa washambuliaji ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa kiasi kikubwa tunaona Clement Mzize anaipata nafasi tena kwenye kikosi cha Yanga, anaingia na kufunga mabao, ameaminiwa na yeye, ile imani ambayo amepewa anawalipa wananchi uwanjani kwa kuwapa furaha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri kwanza ni tunu ya taifa kwa sababu ana umri mdogo, lakini pia kwa
Sio tunu ya Shankono, tunu ya taifa.
tunu ya taifa.
Imenifurahisha hiyo.
Tunu ya taifa.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho kwa Watanzania kwa sasa wanaamini kwamba mchezaji ambaye katika eneo vilio vilikuwa vingi amepatikana. Kinachotakiwa ni kumwombea heri, majeraha yampite mbali ili aweze kuendelea kuona kiwango bora kwa nyakati zote. Lakini kwa sehemu ambayo anacheza, nafikiri pia kwa wananchi hawajatumia pesa yoyote kwa Mzize, hawajaweka mamilioni Kwa Mzize ni mchezaji ambaye wamemtengeneza wenyewe na walichokitengeneza kinakwenda kuwalipa hivi sasa.
Tunaweza tukasema Clement Mzize, yani kocha Miguel Gamondi leo alikuwa ameweka mabao bench kabla ya Clement Mzize kuingia kutokana na striker aliyokuwepo Mzambia yule kutokufanya vizuri.
Kennedy Musonda, wakati mwingine unatakiwa kuwa na plan A, plan B, ikishindikana A, B ifanye kazi, C ifanye kazi au D. Kitu cha kwanza kocha alihitaji mchezaji ambaye atakuwa na movement kwenye eneo la juu. Musonda ni perfect sana. Hata kipindi huko Mayele yeye ndo alikuwa anacheza kama anatokea kushoto ama kulia ama nyuma yake. Ni mchezaji ambaye mikimbio yake inaweza kufungua safu za ulinzi wengine wakapita kwenda kuscore. Lakini El Merreikh hawakudanganyika. Ni timu ambayo waliamua kuwa solid sana. Namba 4, namba 5 hawaachani kwa kiasi kikubwa sana. Walikuwa wanatembea kwa pamoja na kuruhusu nafasi moja tu ambayo alipata Musonda peke yake. Kwa hiyo unaona kabisa kocha sasa yani baada ya kuona mchezaji ambaye plani ambayo kaitumia imeshindikana, akaingiza mchezaji ambaye atakwenda sasa kucheza kwenye 18, mchezaji ambaye atakwenda kupambana na wale walinzi wa El Merreikh. Clement Mzize amefanikiwa. Mwili anao, nguvu anazo, kasi anayo, kutunza mpira anaweza, ana kila kitu ambacho tunasema ni perfect striker, kila kitu anacho. Kwa upande wangu ilikuwa ni sabu sahihi. Huenda Clement angeanza asingeweza kufanya hiki. Kocha akamtumia Kennedy kama plan B, baadaye Kennedy alitumika kama plan B Rwanda, si ndio? Akascore goli la kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea, plani inaweza ikafanya kazi ama isifanye kazi.
Tumemtazama, niko nazungumza sasa na Baraka hapa. Tumemtazama Clement Mzize wakati amefunga goli alienda kushangilia kama Fiston Kalala Mayele. Alifanya zile lakini ile ya kutetema, yeye akakata kiuno.
Akakata kiuno. Akasahau.
Kwamba amesahau.
Akasahau kutetema.
Ni kwamba alisahau kutetema au ilikuwa
Unajua Mzize kwenye maisha ya miyeyusho yule bwana. Unajua vituko yule wewe. Ana vituko kweli kwenye maisha ya kawaida.
tuseme kwamba kwa kushangilia kule.
Kwanza kwa kushangilia kama Mayele, nafikiri ni appreciation. Anamkubali Mayele. Mayele ni kama brother yake. Mayele amefanya vitu vikubwa sana Yanga. Huwezi ukaitaja Yanga ya msimu uliopita na Yanga ya msimu wa nyuma yake bila kutaja jina la Fiston Kalala Mayele. Amefanya kila kitu kwa wananchi, ametoa jasho na damu kwa wananchi. Na Mzize alikuwa ni kijana tu ndo kwanza katoka B kule, anaangalia mbele kuna brother na nafasi ni moja, sio? Mayele akitolewa muda mwingine Mzize anaweza kaingia au akaingia Mzize akacheza double striker, au sio bwana eh? Kwa hiyo yeye kama striker nafikiri alikuwa anapata funzo kubwa sana kwa Fiston Kalala Mayele. Na Mayele alikuwa anamwambia, wewe bwana, wewe bwana mdogo wewe, kaza ufunge magoli wewe. Umeona? Kwa hiyo ni mtu alikuwa anammentor kwamba unatakiwa ufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, na maisha yalikuwa ni mazuri sana. Mayele ameondoka leo, bila shaka amekumbuka kwamba enzi zile angekuwepo mwamba Fiston Kalala Mayele tungepiga namna hii. Akaenda kutetema, ile ni kumwenzi na kwamba Mayele yuko Pyramid, lakini sisi tuko hapa wadogo zako, tuna appreciate mchango wako wa mawazo kwa kukuona, kwa sababu mwingine unajifunza kwa kutazama tu, unakaa unamwangalia, unaiba maarifa. Kwa hiyo kwa level ya Mayele kuenziwa na Mzize ni kama na appreciate alichokifanya brother yake ambaye alikuwa anamuongoza maridadi kweli kweli.
Tunaweza tukasema mashabiki wa Yanga kwa sasa wamsahau Mayele kwa sababu ya Mzize.
Nafikiri bado ana cope taratibu taratibu kuweza kuingia kwenye timu ili kuweza kuwa tegemeo, lakini ni mchezaji ambaye ana quality nzuri. Nimesema hapo mwanzo kama majeraha yatampita mbali, yani bado ana safari ndefu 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 sana, hasa kwa timu kama ya Yanga ambao wanaweza wakaingia sokoni na kusaka striker mwingine wakamleta pale kwa ajili ya ushindani. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye bado anaendelea kujifunza kutoka kwa makocha ambao watamfundisha, kutoka kwa wachezaji ambao atakuwa nao. Umri wake bado wa miaka 19. Kinachoonekana ni mwanga bora, yani kwamba ni mchezaji ambaye kwa miaka mingi itayokuja atakuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni nafasi kwake kuendelea kujitunza, kufikia malengo yake.
Umemwona Skudu?
Skudu Makudubela
Namba 6.
anafanya hivi, yule mzee wa nini anaita ile ama piano. Kama kawaida alicheza dakika 5 lakini raha watu wameenjoy.
Na Ulienjoy kwenye kutangaza.
Sasa Skudu kazi yake si kufurahisha watu. Sasa na kazi gani nyingine yule? Sasa magoli Skudu afunge ya nini bwana? Si Mzize yupo, Msonda yupo. Yule Skudu hataki kudaiwa magoli. Yeye anatakiwa adaiwe burudani. Yaani kesi yake kwa nini watu hawajaburudika? Ameingia watu wamefurahi. Na mimi nimefurahi kumuona narudi kwa sababu muda mrefu aliumia Tanga kwenye ngao ya jamii. Na wewe ulikuwepo Tanga. Niliona umeshika kichwa. Aya!
Ushaanza kumsingizia.
Nilikuona. Kwa hiyo amecheza vizuri kwa dakika chache, watu wamefurahi. Ndio kazi yake. Sasa wewe Skudu atakuwa na kazi gani nyingine bwana?
Wewe kufunga Skudu watu wasidai.
Wa ya nini sasa magoli? Si wale wafungaji wapo. Wewe huwezi kuwa na timu moja watu wote wanafunga.
Wamdai burudani.
Kuna timu alikuwa hapo mtu wa raha, mtu apiga kanzu, maisha yule anavisha watu mavazi ya maka tu. Wa. Wewe unafika kanzu sio mchezo. Skudu na baisikeli zile ameingia moja kanania kadive lakini alianguka mwenyewe. Ah, yule safi kabisa.
Mchezaji namba ngapi wa El Merreikh leo alikuwa na kiwango bora ulivyotazama mchezo?
Namba 8 nafikiri. Wagdi Awad. Namba 8 mgongoni dimba la kata. Amecheza vizuri sana yule bwana. Lakini mwingine ambaye mimi kwangu mimi alicheza vizuri nani alicheza vizuri? Walikuwa wanacheza cheza sana nyuma kwao. Au wewe unasemaje?
Ayubu unasemaje?
Yeah, ni kweli wamecheza sana eneo lao. 4-1 4-1, wakipoteza mpira wanarudi wengi sana kuja kuziba njia. Almost wachezaji 6 7 8 hivi unawakuta mbele. Alisimama kapteni mwenyewe kwa ajili ya kupambana na akina Dickson Job, kufight, kukana mipira, kusubiri wengine waje. Kwa hiyo walicheza kwa namna hiyo wakiwa na tahadhari kubwa sana. Yanga wana wachezaji wazuri sana kama utawapa nafasi ya kiwanjani, nikimaanisha kama kutakuwa na space kubwa, Max Mpia Nzengeli, Stefan Aziz, Pacome ambaye aliingia baadaye na wachezaji wengine. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo iliamua kukaa nyuma kuzuia, tunasema kuvunja damage isiwe kubwa.
Mimi niwashukuru ndugu zangu.
Nashukuru sana.
Baraka, nashukuru sana.
Maridadi.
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 Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.